Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, nikukaribishe. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu beti. Kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza kukutana na video hii, basi ni kuombe usubscribe, comment, like na kushare ili tuwe wote sambamba. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kubeti mkeka mkubwa na wenye odds nyingi kabisa, na mkeka huo unakuletea mafanikio haraka sana bila mashaka. Twende pamoja. Kwanza kabisa, kabla tujaanza jambo lolote, kabla sijakuonesha jinsi ya kubeti huo mkeka mrefu, basi tuangalie kwanza mfano hapa wa mkeka ambao tumeweza kuwini siku ya leo, ambao mkeka huu ndio utakuwa mfano wa kukuelekeza na wewe jinsi ya kupata mkeka mrefu kama huu. Utazame mkeka huu jinsi ulivyo. Okay, mkeka huu kama jinsi unavyouona hapo, mkeka huu marketing yake ilikuwa ni ya over 1.5. Game zilikuwa ni 16. Game 16 zote zimewini. Odds zilikuwa 25. Mkeka huu ulikuwa una odds 25. Mkeka game zilikuwa 16. Game moja tu ndio ilikuwa ina marketing ya 2.5, lakini game zote zilizobaki zilikuwa zina marketing ya 1.5. Mkeka huu umewini bila mashaka kabisa. Nataka nikuoneshe, je, tulifanya nini mpaka tukawini mkeka mrefu kama huu na wenye odds kubwa? Twende pamoja. Nenda Google Play. Ukishaenda Google Play, nenda pale sehemu ya kusearch, andika Betting Study. Ukishaandika Betting Study itakuja kama hiyo ambayo nimekucholea hapo, japokuwa zipo nyingi na zinafanana zote, lakini ni bora uitumie hiyo ambayo nimeichora hapo. Baada ya hapo uta click. Baada ya kukliki tu, BetStudy inakupa mkeka special kabisa, yani unaitwa single bet. Mkeka huu ni huu ambao unauona hapa, ni mkeka wa kwanza kabisa tu kama ukaribisho. Mkeka huu ni Real Madrid pamoja na Benfica. Game inaonyesha Real Madrid anashinda. Kwa hiyo mkeka huu ni special, unaitwa single bet. Lakini tuachane na mkeka huu, nataka nikuelekeze jinsi ya kupata mkeka mrefu na wenye odds nyingi. Baada ya kufungua BetStudy, hatua ambayo unatakiwa uifuate ni kama hii hapa. Kliki hapo kwenye hizo alama tatu. Baada ya kukliki hapo itakuja hivi. Baada ya kuja hivi utakliki hapa computer prediction. Ukishabonyeza hapo computer prediction itafunguka kama hivi. Utashuka chini, uta scroll down. Baada ya hapo mikeka ni hii hapa. Hii yote ni mikeka, hii yote ni mikeka, lakini Si mikeka yote ni salama. Nataka nikuelekeze jinsi ya kubeti na uwe na uhakika na betting yako. Kwanza kabisa, kabla ya yote, hapa hii ni sehemu ya category marketing. Category marketing. Unachagua marketing yako unataka kubeti vipi. Hii main ya kwanza ina maana kwamba unabeti ishinde home ama ishinde away ama draw. Alafu hapo unabashiri michezo ya over na under. Alafu hapo unabashiri michezo ya double chance ishinde ama draw au ishinde yoyote. Alafu na hapa mwisho ni both team to score. Sasa mimi leo nataka nikuelekeze jinsi ya kubeti over 2 over 1.5. Baada ya hapo utaselekti hapa, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo utashuka chini kidogo kama hivi ninavyoshuka mimi, alafu utakuja hapa, utaselekti 1.5. Baada ya kuselect 1.5 utascroll chini. Hii mikeka yote unayoiona hapa inatoa magoli kuanzia mawili mpaka mwisho. Lakini sasa nataka nikuelekeze, bado naendelea kukuelekeza ili uweze kufanikiwa game hizi zilizopo hapa. Ili uweze kufanikiwa lazima ujue rangi. Kuna rangi mkono huu wa kulia kama unazoziona hizi rangi. Hizi rangi bwana zina maana kubwa sana. Hizi rangi zina maana kubwa, lakini nataka nikuelekeze rangi moja tu ambayo itakusaidia leo wewe uweze kutengeneza mkeka mrefu wa odds kuanzia 50 hadi 100. Rangi mahususi ambayo unatakiwa wewe ndo uichague rangi hiyo ili uweze kubeti vizuri kabisa ni rangi hii. Ya hizo rangi ninazoziwekea alama ndio rangi ambazo unatakiwa wewe ubeti. Kwa hiyo unachukua timu kama hii Colt na Sao Paulo, unaenda kuweka over hiyo. Unachukua game kama hii Francan pamoja na Rio Branco, unaenda kubeti. Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukifata utaratibu huu utaweza kufanikisha mkeka wenye odds kubwa kabisa. Zichukue hizi game zote zenye rangi hii, beti. We beti tu, hata kama ni game 20, kama ni game 30, we beti tu, alafu utaona kitakachotokea. Kama we sio mpenzi wa kubeti ma odds makubwa makubwa, basi unaweza ukachukua chache tu na mambo yako yakaenda sawa kabisa. Basi fanya hivyo na wewe uweze kufanikiwa.